Toka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na kama ambavyo unashuhudia ni eneo ambalo wanawasili wageni pamoja na wasafiri wengine. Hapa tuko kwa ajili ya kuwasubiri mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, ambao wanawasili hapa Terminal 2 kutokea mkoani Mwanza kule ambako wamekwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la kwake Clement Mzize, bwana mdogo huyo ambaye iliwapa ushindi Dar es Salaam Young Africans alama tatu ambazo wamezipata hiyo jana na kufikisha jumla ya alama 23 na kusimama katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Tuko hapa kukuletea kila kile ambacho kinajiri, lakini kikubwa ni kuwasili kwa mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania kutoka kule mkoani Mwanza mpaka hapa katika jiji la Dar es Salaam kuja katika mwendelezo wa ratiba nyingine, hususan mchezo wao wa Novemba 17 baina yao dhidi ya Singida Big Stars. Tusubiri tuone, pengine tayari wamekwisha kuzisaka alama tatu na wamekwisha kuzipata kule mkoani Mwanza. Itakuwaje katika alama nyingine tatu ambazo wanarejea nyumbani kukipiga dhidi ya Singida Big Stars? Tunasubiri tuone, je, itatokea hivyo? Manake Singida wako hivi pia, waliwatisha sana wekundu wa Msimbazi Simba, na mwisho wa siku mchezo wao ukatamatika kwa sare ya bao 1-1, licha ya kwamba ulichezwa ugenini ambako walicheza wakiwa katika uwanja wa CCM Namfua Amaliti kule mkoani Singida. Mechi yao na Dar es Salaam Young Africans itakuwa namna gani? Tunasubiri. Yanga ndo hao wanarejea kutokea Mwanza tayari kuanza maandalizi ya kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Novemba 17 mwaka huu 2022. Salia hapa hapa tukulete kila kile ambacho kinajiri. Naam, kama ambavyo nimekujuza kwamba tuko hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, na kama ambavyo unashuhudia ni wageni wanaowasili katika uwanja huu, na tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekwisha kutua. Na subiri ni wao sasa kukamilisha taratibu zote za ukaguzi na hatimaye rasmi sasa kutoka na baadaye kurejea ama kuwasili hapa katika uwanja wa ndege kabla ya kupanda katika basi lao tayari kwa safari ya kuelekea nafikiri pengine inaweza kuwa kambini, kwa sababu muda umekuwa mchache sana, ratiba imekuwa ngumu sana. Lala Mayele, mshambuliaji kiongozi na kinara wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huyo sasa akiwasili hapa striker. Ukijaribu kuangalia hivyo namna ambavyo ukisha kuwasili sasa baada ya kufika katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere. Ndivyo ambavyo kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kinavyowasili tayari kwa namna ambavyo wanaelekea katika mchezo unaofuata ama baada ya kukamilisha kwa mchezo uliopita. Huyo ni kocha wa fitness ama fitness coach kama pita, lakini huyo ni Daktari Ali Aucho, Babu Kaju Shwabwe, viungo hao wa Young Africans, Babu Kaju. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, Salum Abubakar Sure Boy ambaye alikiwasha sana katika mchezo uliopita kule Tunisia. Huyu ni Faridi Musa Malik kama ambavyo unashuhudia. Huyu ni mfungaji wa goli Clement Mzize, huyu ndio amewafanya wananchi kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na alama tatu katika mchezo uliopita. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwa wananchi, na huyu ambaye unamshuhudia pita, huyo ni kocha wa magolikipa Milton Ninov, naye Eric Johora naye tayari amekwisha kutoka hapa. Kwa namna ambavyo shuhudia wachezaji hawa tayari wamekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa Julius Nyerere. Sasa ni safu ile ya uongozi. Huyu ni meneja wa kikosi Walter Harrison, huyo msemaji Ali Kamwe, bila kumsahau mchezaji huyu Jesus Morocco, lakini yupo pia bwana mdogo Yusuf Asumani na kocha wao mkuu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, bila kumsahau Juma Shabani mlinzi wa kulia wa kikosi hicho cha Young Africans kama ambavyo nashuhudia. Huyo ni Ali Kamwe kama ambavyo nashuhudia. Bwana mdogo Dennis Nkane na yeye kama ambavyo namshuhudia hivyo tayari amekwisha kuwasili hapo bwana mdogo Dennis Nkane tayari kwa maandalizi kuelekea katika mchezo huo utakaofuata. Huyo ni Ali Kamwe, utazungumza naye fahamishe namna ambavyo hali ilivyo.
Naam, hivyo ndivyo baada ya kuwasili sasa tayari wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi, muona kocha fitness coach pale watafuta sasa usafiri wa kurejea, pengine nategemea kwa sababu upo usafiri wa timu ambao umewasili, kwa maana ya kwamba gari la timu, lakini wachezaji kama vile kuna usafiri binafsi ambao inawezekana wameandaa tayari kama ambavyo unashuhudia. Lakini huku kocha Profesa Nasreddine Nabi kama ambavyo unashuhudia naye tayari amekwisha kuwasili hivyo baada ya mchezo wa jana, akizungumza jambo na mchambuzi namna ambavyo zungumza kulingana na kile ambacho kimezungumza Profesa Nasreddine Nabi hivyo akisalimiana na nyota wake Crispin Ngushi ambaye amekuja kupokea timu. Namwamini sana huyo, miongoni mwa wachezaji ambao nawaamini sana Profesa Nabi licha ya majeraha ambayo yanamwandama Crispin Ngushi huyo kocha Nasreddine Nabi huyo, kwa namna ambavyo zungumza, ukijaribu kuangalia kile ambacho tokea nyuma kule Joyce Lomalisa Mutambala naye huyo mlinzi wa kushoto wa Young Africans, mtaalamu sana kumwaga maji huyo Joyce Lomalisa Mutambala kama ambavyo wanashuhudia tayari kwa namna ambavyo zungumza hivyo tayari kama ambavyo unashuhudia. Baada ya mchezo ambao wamecheza jana, kama ambavyo nimekujuza kwamba wanaelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo wa Kagera Sugar miongoni mwa michezo ambayo kwa kauli yake mwenyewe Profesa Nabi amezungumza kwamba ni miongoni ya mechi ngumu na hawakucheza vizuri licha ya kwamba wamepata matokeo ya alama tatu, lakini cha muhimu alichosema kwamba wamepata matokeo na yanawatosha.